Yes, bwana, kila siku Adobe wanazidi kuongeza vitu vipya, wanazidi kuongeza maunyama unyama, maburudani, au sio? Lakini leo nataka nikujuze tu hii plugin mpya ambayo inaitwa Odin Pro. So, Odin Pro ni plugin gani? Nataka nikuonyeshe plugin fulani hivi ya Kinyamwezi. We kama unafanya effect basi inakufaa sana kwa wewe editor. Mtu yeyote kama unafanya masuala ya editing basi hii Odin Pro inakufaa sana. Sasa leo nitaenda kukuchambulia kidogo kimtindo uweze kuifaidi wewe kama editor na uweze kuitafuta. So kama hauna uwezo wa kuitafuta popote ulipo, basi unaweza kunicheki kwa namba ambazo unaziona hapo chini. Tunafanya 1 2 3, unaipata kutoka hapa kwa Director Wezo.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one on one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo, utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Sasa nataka nikuonyeshe, mimi nimeisakasaka nikaipata bwana, nikasema ngoja leo nipite nayo kwa washikaji zangu niwasanue, niwaambie kwamba bwana, kuna mnyama mmoja anaitwa Odin Pro. Ni mnyama fulani hivi, ana ma transition, ana ma motion graphics, ana vitu fulani hivi vya kinyamwezi yani, si unajua eh? So nadhani ukiona hapo unaona kuna vitu vingi tu ambavyo vipo kwenye screen yangu. Unaona motion graphics, unaona transition, unaona pia fonti fulani hivi za kinyamwezi. Sasa mimi nitakugusia vitu vichache tu ambavyo mimi navijua, nimejaribu kuchambua hapa kwenye Odin Pro nikapata vitu fulani hivi unyama. Sasa ukiangalia hii video, nimejaribu kuweka transition, nimejaribu kutumia hii transition, ngoja tuione wote. Unajua transition fulani hivi za kinyamwezi yani. So ukiangalia transition ni kali sana. Ukiangalia hii ni kali sana eh? Sasa ni transition fulani hivi za kinyamwezi. So yani mimi ninachowapendea bwana Adobe Premiere Pro, hawa jamaa kila mwaka wanajaribu kuupdate plugin mpya na wanajaribu kidogo kuwa tofauti. Ndio maana ukiangalia saizi dunia kiujumla, yani software ambayo imeshika kwenye upande wa editing, kuna Adobe Premiere Pro na DaVinci Resolve. So unaweza kujua kwamba kumbe kuna vitu fulani vya kinyamwezi ambavyo ukifuatilia sana we kama editor utajikuta kila mwaka una update vitu vipya kutoka kwenye Premiere Pro au kwenye After Effects. Sasa hii Odin Pro ni software ambayo inaweza kutumia kwenye Adobe Premiere Pro, After Effects. Sijajua kwenye DaVinci Resolve kwa sababu sijapata access za kuangalia, lakini nitajaribu pia kuchunguza kama inaweza pia ikafanya kazi kwenye DaVinci Resolve. Lakini tunajua kwenye DaVinci kuna vitu vyake mle vya kinyamwezi pia vinafanya kazi vizuri kabisa. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani naweza kutumia, lakini pia kabla sijaendelea nataka nikuonyeshe gharama za hawa jamaa hiyo software wanauza plug hiyo wanauza shilingi ngapi, na pia ukitumia free so wanakupa detail gani. So kama unavyoona hiyo ndo hii tunaweza kusema blog yao ambao wameiandaa kwa ajili ya kuonyesha hiyo Odin Pro. Sasa ukiangalia hapa kuna Adobe After Effects na Adobe Premiere Pro. DaVinci Resolve hapa nadhani unaiona haipo kabisa. Sasa tukishuka chini kidogo tunaona kabisa vitu ambavyo vinavyofanywa, effect ambazo zipo na vitu vya kinyamwezi ambavyo vipo hapo. Wamekuwekea vitu vingi sana. Wamekuwekea kuhusiana na hii graphics, motion graphics. Kwa hiyo ambayo inafanya motion graphics, so ukiangalia vizuri mambo yatakuwa ya kinyamwezi zaidi. Najua saizi kuna watu wengi wamerahisisha sana kufanya motion graphics. AI pia imeingilia kati, lakini nikwambie tu kama unataka kuwa motion graphics mzuri, basi cha kufanya usifuatilie sana AI. Yaani usije sana ukafanya kazi zako ukairuhusu ifanye AI, utazembea, utakuwa mtu wa mwisho. Nikishuka hapa chini, so naweza kusema Na nije hapa kwenye effect, nikifika hapa kwenye effect nadhani naiona effect zake ni hizi hapa ambazo unaziona. Watu wa music, masuala ya filamu, so zinawafaa sana. Tukifika kwenye motion graphics nadhani unaona jamaa yuko studio, so kuna motion fulani hivi nzuri zinaonekana za Kinyamwezi pia. Tukifika kwenye sound fox, hapa nadhani unaona pia inaonyesha kwenye mfumo wa sound track unazipata, lakini mpaka ulipie. Lakini tukishuka huko chini, nachotaka niangalia bei zao. Sasa acha tufanye kitu kimoja hapa, tukliki hapa tuangalie bei zao. Yes, nataka nikuonyeshe bei yao. Sawa. Haya, unaweza kutumia free lakini unapata baadhi ya vitu vichache tu. Unapata vitu vichache, unapata transition, unapata na vitu vingine. Lakini ukinunua kwa dola 15.9, so unapata baadhi ya vitu fulani hivi vichache vichache unakosa. Lakini ukichukua kwa dola 429 basi unapata full package. Sasa wewe unabidi uchague unatakaje. Bwana, mimi sina mengi sana ya kuambia, lakini sasa nimalizie tu kwa kuingia Adobe Premiere Pro kwenye software yangu ambayo mimi nimeweka. So hii hapa, na niwaonyeshe namna gani ya kutumia hizi transition na kutumia hizo effect na kutumia hizo motion graphics. Hii iko tofauti sana. Bwana, fanya kitu kimoja. Nikiplay hii video tuone.
Ndoa ni ya watu wawili. Wazazi, naomba
Unaiona hii transition fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Sasa acha tuchukue transition nyingine tuweke pembeni na tujaribu kuweka na vitu vingine pia. Ngoja tuchukue hii hapa. Cha kufanya hii unaichukua, unaibeba tu, unakuja kuiweka, unaiweka hapa. Unaisubiri Adobe Premiere Pro pamoja na hiyo plug ijiweke sawa, alafu ikimaliza unaiona kabisa transition yako ishaka. Ukija kuplay unapata kitu kama hiki.
simu ya Mpoki saa 6 usiku apokee.
Kinyamwezi sana. Bwana, mimi nataka tu niwajuze namna hii mambo yanavyozidi kuwa mazuri mazuri. Adobe Premiere Pro anazidi kuhakisha mambo. Bwana, mimi naitwa Director Wezo. Kikubwa zaidi, kama ndo mara ya kwanza unakutana na hii video, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini pia nataka nikuonyeshe hiyo motion graphics. Kwa mfano hii unaichukua, haina mambo mengi, unakuja kuiweka hapa. Acha tusubiri ijikae sawa, unaisubiri nafaa inakaa sawa, afu baadaye ukija kuplay unakutana na hii motion graphics. Sawa, na tukichukua nyingine, tukiangalia nyingine pia huku, unaweza pia ukawa unaandika hapo unachotaka, unaandika inakuja. So unaweza kuchukua labda tuseme hii hapo, ukaichukua pia ukaweka pembeni, ukasema labda tuweke hapa, so inakaa vizuri, lakini inabidi uwe kwenye internet. So ukishamaliza kuweka hivyo, okay, ngoja niweke sawa. Imekaa vibaya. Okay, turuhusu ikae sawa hivi. Imekaa sawa. Inapatikana hapa kama zile plug zingine tu ambazo niliwauzia. Wale ambao niliwauzia nadhani pia wanajua namna gani unaweza kuzipata hizo plug. Lakini Odin Pro na yenyewe inapatikana hapo hapo. So kama unataka transition, maana yake tutakuwa tunaandika hapa transition. Ukianza kuandika tu zinakuja zenyewe. Unataka kitu fulani naandika hapa. Sasa kuanzia ngoja tuweke limit ya hapa, acha tulende ili tu play vizuri, tuionyeshe vizuri jinsi inavyofanya kazi. Yes, nadhani umeona namna gani Odin Pro imefanya kazi yake kama tulivyoiambia bwana ifanye kitu fulani, so imefanya hivyo. Tofauti tu kwamba hii sio AI, hiyo ni plug ambayo Adobe Premiere Pro na Adobe After Effects wameamua kunogesha 2026. Bwana, nikushauri tu wewe kama editor, so ni mtu ambaye anafanya effect, ni mtu ambaye anafanya motion graphics, so hiyo Odin Pro inakuhusu sana kwa sababu ni plug fulani hivi ya Kinyamwezi, so ina vitu vingi. Sasa wewe kaa hivyo hivyo utapitwa na mambo mengi. Bwana, mimi naitwa Director Wezo, sina mengi ya kuambia, lakini kikubwa zaidi niwaambie tu, kama ndo mara ya kwanza unakutana na hii video, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Kabla sijawaacha, basi nataka niwaache kinyamwezi fulani hivi, nawaacha na hili tangazo kuhusiana na masuala ya mafunzo kwa Director Wezo. Wanapenda sana. Ciao.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo: Darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi, mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada, shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo, utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.